Yes, hello guys, is a boy Ibra. Guys, niko hapa hivi na dada Sara. Tuko hapa guys kuambia kwamba amekuja na ako back na Mwenyezi Mungu pia ameweza kumsaidia, amekuja kwa ajili yenyu. So guys, mi langu ni kwamba ningependa kwanza yeye aongee kwanza, ndio ni go on na good news ambayo nimewambia. Welcome dada Sara.
Hello guys, mimi hapa ni dada Sara na ninashukuru Mungu kila jambo, nashukuru Mungu yale yote napitia, nashukuru Mungu na Mungu amenitoa mbali guys, na nimeamua kujitoa wasiwasi. Sasa mjue natumikia Mungu, nafanyia Mungu kazi, na hapa mahali nimesimama, tuko na huyu kijana wangu, mnawajua ile kazi wanafanya si kazi rahisi, na kama hawana nguvu, kama wana roho na nguvu, hawawezi weza kufanya hiyo kazi. So naomba mtushike mkono tukiwa nao, wameniita tukuje tushikane mkono, kwa maana kama huyu kijana anaokoa watoto sana na anazuia watoto wengi sana wasiende kufanyiwa mabaya. Na aliniita akaniambia, "Dada Sara, kuja, tunataka tushikane hii kazi tufanye pamoja na wewe tuweze kuangamiza wachawi na maajenti zao." So Ibra, mi nashukuru na ninasema ni asante kwa kuniweka kwa kamera ili ulimwengu mzima ijue tunatumikia Mungu na tunalilia watoto wetu wenye wanazaliwa na wazazi wetu, kwa maana watoto wengi wanahangaika sana, watoto wengi wanateseka, na kama si nyinyi watoto wangekuwa wamemalizwa nchi mzima. So nakukaribisha uongeleshe guys, uwaelezee.
So asante. So guys, yule ambaye ako na masikio amesikia, amesikia. So guys, tuende hapo kwa hiyo nini yake. Subscribe tufike 500 subscribers. Naona nyinyi guys you love her so much. Umeona within one day tuko 11 ndio subscribers. Guys, tufike today 500 subscribers.
Wamesema
Pia yeye tumpush afike mbele, pia yeye ahubiri injili ya Bwana, aseme vile Bwana ameweza kumtendea kwa hii maneno. So kama bado uko nyuma, subscribe, comment and share. Thank you so much, na Mungu awabariki zaidi, na bado tutakuwa bado pamoja kwa every step, tutakuwa tunapana nini updates.
update.
Thank you so much.